Simbeye, mimi ni mzaliwa wa kijiji hiki hapa. Kwanza napenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo mazuri inayoyafanya, kwa sababu miradi kama hii ni mara chache sana tunapoiona, na ni watu wachache sana wanaokuwa na upeo wa mbali sana kuona mambo mazuri kama haya. Kwa hiyo siwezi kuwa na mengi zaidi ya kushukuru tu maendeleo yanayoendelea.
Zidi ya yote, na mimi mwenyewe tunamshukuru Rais wetu Mama Samia kwa kazi njema anazozifanya. Wanakijiji na sisi tumeanza kuonekana kama tuko mjini. Tunamshukuru sana sana mama yetu.
Mama anatambua shida zetu tulizonazo. Kama alivyosema yeye ni mlezi, na kweli tunaona kutokana na miradi hii yeye ni mlezi kweli. Wakina mama walikuwa wanahangaika sana, walikuwa wanatumia muda mwingi kutafuta maji badala ya kuzalisha mali.
Mimi mwenyewe nishukuru serikali kiongozwa na kamisa wetu wa mkoa na wote mpaka wilaya kwa kazi nzuri ambayo nimeiona hapa imefanyika, ni nzuri. Inatupelekea sisi wana CCM sasa mwaka huu 2024 kuweza kushinda serikali za mitaa, kwa sababu tutakuwa na hoja ya kujibu. Tumejibu kero. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana RUWASA, viongozi wote, mkuu wa wilaya, mheshimiwa diwani, hongereni kwa kazi hii. Ni kazi nzuri, mmetubeba kwa kweli. Mwaka huu hatuna hofu.
Na mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe nitoe pongezi kwa RUWASA, meneja wa RUWASA na meneja wa wilaya hii. Kazi mnayoifanya ni nzuri sana. Mimi siku zote huwa sipendi kuidanganya nafsi yangu. Nikisema hili hapana, huwa kweli hapana. Nikisema napongeza, huwa napongeza kutoka moyoni. Na kusema hapana, nimekuwa nikitafsiriwa vingine, lakini nitaendelea kusimamia msimamo wangu. Hapana, nitasema hapana. Nyeusi nitasema nyeusi, nyeupe nitasema nyeusi. Kwa meneja wa RUWASA kwa ujumla wake katika mkoa huu anakibeba Chama cha Mapinduzi. Endelea kufanya kazi, Mungu atakulipa. Mengine utayakosa hapa duniani, lakini huku mbinguni utaipata.
Amin.
Mungu akubariki sana. Na nadhani sasa tunavyokwenda katika miradi hii ukiwepo huu, kama alivyosema, tukuombe kabisa, hebu tia pressure huko juu, ikiwezekana mwezi Juni tuwe tumeshakamilisha mradi huu. Lakini niwaombe wakuu wa idara wengine, hebu tuige mfano watu kama hawa. Tunapowasifia hawa, wewe kama ufanye kazi utekeleze wajibu wako, nafasi yako uwe na deni mwenye wako. Lakini katika ziara hii pia nishukuru kumfahamu mkurugenzi mpya wa wilaya ya Momba, alafu mkuu wa wilaya mmeletwa purposely katika wilaya hii.
Asante sana.
Ni wilaya ya kimkakati, ina changamoto nyingi sana. Kuletwa kwenu, nadhani taifa limeona kwamba mnaweza kutatua kutoka hatua moja kwenda nyingine. Sina wasiwasi juu yenu kwa sababu taarifa zenu njema tunazo. Nadhani kutoka hapa tulipo tutakwenda mbele. Hata mlipofika mabadiliko chama kimeyaona. Kwa hiyo kwa hayo machache niliyosema, nadhani akifanywa kazi ndugu Kamisa tutakwenda. CCM oye!
Oye.
Lakini la mwisho kabisa, ndugu zangu, tuwaombee sana hao madereva wetu wanao tuendesha. Mungu awabariki, kwa sababu tunasafiri katika mazingira magumu sana. Tusipowaombea hawa au kutambua kama wapo, tutakuwa tuwatendee haki. Lakini pia jeshi la polisi wanalinda usalama, tunasafiri salama. Hao kama chama siku zote tumekuwa tuwapongeza, lakini katika nimeona kwamba niwapongeza, watafanya kazi nzuri. Mbele ya safari tutaenda kupongezana, DC chapa kazi, mkurugenzi, diwani,
Sisi kama serikali pamoja na rasi wangu, maanake watendaji wote wako chini ya rasi. Mtendaji akiwa mzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuthibitishia, mimi mwenyewe nakwenda front kwenda kutetea, lakini kumtetea, na ndio maana unakuta huyo nilishasema, hata manager wa TANROADS tayari alikuwa na kaimu, amekaimu muda mrefu, lakini kishathibitishwa. Kwa hiyo sisi kama tunausimamia utendaji, sisi kama serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio usimamizi wenyewe huu.
ndio wasimamizi wenyewe.
Asante.